Bwana, kama tulivyokubaliana, Ahmed Ally amezungumza kupitia Instagram page yake. Kwanza ameposti picha ambayo imeonyesha kwenye kama nafasi fulani hivi, na kulikuwa kuna jina lake, lakini pia kuna taasisi ambayo anafanyia kazi ambayo ni Simba Sports Club, na akaanza kuandika shombo zake hapo. Lakini kikubwa alichokisema ni kwamba ukialikwa sehemu lazima nafasi yako iwepo kwenye masuala ya CAF, lazima nafasi yako iwepo, kiti chako kiwepo, lakini pia kiwe kimeandikwa hapa atakaa nani, hapa atakuja kukaa nani. Kwa hiyo kama wewe hujaandikwa, ujue wewe sio mtu muhimu kama ambavyo wewe mwenyewe unajipa huo umuhimu. Lakini hilo dongo ni la nani? Ni la msemaji Ahmed Ally wa klabu ya Yanga, kutokana na yes, aliendaga kule wapi? Kule Morocco kwenye African nafikiri, kwenye draw ya African alienda akawakilisha vyema taifa na nini, akapiga picha na viongozi wengi, watu mbalimbali maarufu waliweza kuhudhuria katika hafla ile. Ilikuwa hafla kubwa sana, na hatimaye draw ikaisha na Tanzania kujikuta kwenye kundi ambalo pengine ni ngumu sana kutoboa, kwa sababu kuna timu kama Nigeria, Uganda na nyinginezo. Kwa hiyo unaweza ukaona ni dongo ambalo na ilifanyika nchini Morocco, na akarudi hapa alikuwa na ving'ora na nini, mabodyguard and stuff like that, kama mbwembwe ambazo unaziona. Lakini mshikaji alivumilia, akasema ipo siku na mimi ili jambo mimi nitalifanya, ipo siku tu. Sasa siku yenyewe ndio hii, na nilikwambia, nilikupa story yake, kama hujaiona nipitie video za nyuma, ni kwamba aliweza kukaa kimya na kuona bora tu aendelee na mambo yake, kwa sababu ile ilimuumiza sana. Ni swala ambalo lilimkera sana kwamba mtu anakuwaje anapita na maving'ora na nini mtaani kuchafua, wewe kusumbua watu na nini, kwa sababu tu ameitwa kwenye draw ya African. Draw ya African ni kitu gani hasa ambacho kufanya watu waende airport na ving'ora and stuff like that? Na alitoa maneno mengi sana kwamba bwana, wewe umeitwa wapi? Wewe bwana msemaji mmoja huko Bonyokwa, mmoja mimi niko zangu Morocco. Sasa na hii imefanyika nchini Qatar na kule Falme za Kiarabu katika mji wa Doha nchi ya Qatar. Kwa hiyo ni heshima kubwa sana ambayo Ahmed Ally ameipata kama msemaji wa Simba, na amepata potential kubwa sana kutokana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, kwa sababu kualikwa sehemu kama ile, alafu pia kuwekwa special seats kama zile, maana kuna waalikwa ambao ni wa kawaida, lakini kuna waalikwa ambao ni wahusika wakuu wa ile issue. Yeye alikuwa kama mmoja kati ya watu muhimu sana ambao walikwenda nchini Morocco, I mean nchini Qatar, kama watu muhimu ambao walitakiwa kufika kwenye tukio lile. Kwa hiyo ameandika essay kubwa sana pale. Comments nyingi zaidi ya 10,000 zimeshuka pale. Wengine wakimtania Ally Kamwe kwamba nini, yeye yupo tu anagawa nyumba na nini na vitu vingine kama hivyo. Anyway, ni utani tu, lakini all in all, semaji amerudi na makundi ndo hayo kama mlivyoyaona, na kila mtu ana predictions zake. Wewe unahisi hapa Simba kweli atatoboa kwenye hii timu ya Al Masry ambayo amepangiwa? Usiache kusubscribe. Hii ni NTV.